Unaweza kusema mke wako mwizi?
Jaribu nikung'oe meno.
Lakini kuna wamama pickpocket.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mnaelewa nikisema pickpocket?
God have mercy upon us. It is.
Wana vidole virefu. Na akijua mahali ulikokwenda utakuwa umerudi na fedha. Anakufuatilia. Badilisha nguo ukaoge. Unajiuliza, huyo mbona siku zingine zote wala mpaka nimuombe. Leo ananiambia maji moto tayari bafuni. Nenda kaoge. Badilisha nguo. Una shida gani na nguo zangu?
How are you guys? I hope you're doing good. Welcome back to Dawoh KE channel. Leo nimerejea na request yenyu, wale walikuwa wameulizia vida ya Pastor Mgogo, ndio hii nimeileta, so let's enjoy.
Sasa wewe unaachaje shilingi 200 nyumbani? Alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani?
Hey!
Exactly.
Hivi wewe ulisoma economy ya wapi? Kama tunaomba Mungu atubariki, usifikiri baraka zinakuja hivi hivi. Lazima ujishughulishe. Ndio maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na wako watu wanashinda kwenye mahema, kwenye makanisa, baba niombee, ubariki baba.
Don't do that. Don't say that.
Hana shughuli yoyote anayofanya. Unafikiri kuna watu watasahau njia pesa pale njia panda pale? Unafikiri kuna hela zitakuja hivi hivi? Jishughulishe.
Yesu.
What do you say? Fanya kazi.
Enough is enough.
Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sio unakaa tu. Maana ndio maana hata nawaambiaga hata wachungaji, usishindishe watu kanisani kila siku. Kutoka asubuhi mpaka jioni, nakanyaga shetani, nakanyaga shetani. Wakikanyaga hawawezi kumchemsha we supu.
Surely. Surely.
Hawawezi kulishia watoto wake. Hawawezi kumpika we chapati wakalishe watoto. Wape muda wa ibada na muda wa kazi.
Ni buri wewe.
Siku hizi wako wa mama wana tuvijana tudogo tudogo. Ndio wanashughulika nato. Unaacha hela anakapeleka kwa kijana, wewe unakutana na sukuma. Wewe unaacha hela anakapeleka kwa kijana, wewe omena zinakusubiri. Unamuuliza hela zote nazoacha ndo chakula hiki? Kula, kula. Wamesema mboga za majani ni dawa ya corona.
What?
Mboga za majani ni dawa ya corona.
Jesus! Jesus! Jesus!
Yaani mimi niwe nahangaika, natoa jasho, alafu naenda kulisha hivyo vijana vidogo vidogo hivi. Huna hata aibu.
Chai.
Aibu huna. Baba nauliza 20,000 zilikuwa hapa zimene. Sijui utakuwa umetumia umejichanganya. Ni marufuku kumkamata mke wako uwizi. Kuna baki tu 20,000. Ai. Zitakuwa zimeenda. Alafu kana kuangalia kama umegundua. Kana kuibia. Lakini unaanzaje kuleta mashitaka kwamba mke wangu mwizi?
Ati unasema nini?
Unaanzia wapi?
Sema kimeumana.
Unaweza? Unaweza kusema mke wako mwizi?
Jaribu nikung'oe meno.
Lakini kuna wamama pickpocket.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mnaelewa nikisema pickpocket?
God have mercy upon us. It is.
Wana vidole virefu. Na akijua mahali ulikokwenda utakuwa umerudi na fedha. Anakufuatilia. Badilisha nguo ukaoge. Unajiuliza, huyo mbona siku zingine zote wala mpaka nimuombe. Leo ananiambia maji moto tayari bafuni. Nenda kaoge. Badilisha nguo. Una shida gani na nguo zangu? Kumbe nataka ukiingia bafuni chwa na yeye chwa. Unaanzaje kumuuliza umeniibia hela? Sasa utasema, oh, kwa hiyo mimi mwizi. Mimi niende kwetu. Basi ubaki. Maana mimi umesema mwizi. Kwa hiyo unabaki tu unakauka tu.
Oh my God. Hey God.
Wanawake wengi ni wa ajabu. Kasoro walioko humu.
Bwana nyinyi ni hatari.
Lakini wale wote walioko kule nje ni shida.
Allah. Allah.
Fikiria unaweka mahusiano naye leo leo.
Usinipandishe hasira.
Leo leo nywele zinafumuka.
Leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa.
Who did this to us?
Yaani anakukandamiza bajeti yote leo leo, kwa sababu wanawake wanaamini wanaume hawaeleweki, ukimpata chuna. Ndio maana nakuchangamkia haraka sana, akombe hela zako, kwa sababu wanaume wengi hawaliziki. Hata hela tujue tabia yako, kwa sababu kuna watu wanaonekana ni wapole, wastaarabu, waungwana, yani watu wako vizuri. Kilichomfanya we mnyenyekevu na mpole ni umasikini. Kuna watu wengine yupo kila siku kanisani, sio kwamba nampenda Mungu sana, hana kwa kwenda.
What is the matter with you?
Maana wako watu hawana cha kufanya, ndio maana tuko nao makanisani. Pita kwenye mahindi tujue huli mahindi.
That was today's video, guys. I hope you have enjoyed. Kama pia unataka kutuma request yako, nipate pale comment section, ama unaweza nipata pale WhatsApp kupitia 0746 788296. Pia request yako unaweza ukaidrop pale na icheck check kisha na kudropia video, au sio? So hii ilikuwa request yenyu, walikuwa wameulizia sana vida moja ya Pastor Mgogo, na nimeona pia ingine nasema niendelee kuzitengeneza zake, at least tuone kama zitarhyme kama zile za JMO au vipi, kwa sababu nimegundua watu wengi mnapenda JMO sana, but hii mlikuwa mme request na ikabidi niwatengenezee, au vipi? Mi hiyo ndio kazi yangu, you request, I deliver. So thank you very much, nasema shukran sana kwa kuendelea kusimama na sisi. The channel is doing well, mambo haina mambo iko fiti. So pia wale nimeona walikuwa wameulizia videos of the week, I think nimeidrop kwa my last video hiyo, nimeleta videos of the week, I think they are 5 or 6, so nimeiweka hapo, naona hiyo video inafanya fiti. So thank you very much. Pia wale wana comment na wa big up sana, wale wana subscribe na wa big up sana. Kama huja subscribe, kindly subscribe, turn on the notification bell, like, comment, share the link and comment hapo chini nikutengenezee video gani na mimi nitafulfill, au sio? So kesho niko na moja ya politics. Kesho na I think naleta Atwoli, naleta Uncle Sam, naleta Kindiki, naleta William Ruto, naleta Raila. Na I think kesho ni politics, full politics. So kama hujajipanga, kaa ready. Juu Atwoli ako ndani, Gachagua ako ndani. So I think hiyo itakuwa fiti kama utaiview, alafu wewe uniambie after there unataka nikudropie video gani, au sio? Alafu leo before ni wind up, kuna kitu moja nimerealize leo. So I think hii ni other businesses. So after kumekuwa na rumors ya kwamba ati serikali inataka kudo away with free education, so leo imebidi Prezo mwenyewe amecome out akaclarify hiyo statement ya Mbadi jana. So Prezo anasema Mbadi alikuwa misquoted, watu hawakumuelewa, walimchukulia vibaya. So leo Prezo amesema hakuna ati pesa za elimu zinapelekwa mahali kwingine. Anasema free primary and secondary education iko kwa katiba na itaendelea. Hapo naye mi nikasema Prezo ako sawa. 'Cause mazee, ukitoa hiyo, jua mavijana wengi wata drop out of school. 'Cause mazee, hali si hali. Au vipi? Ama wewe unaonaje? Hapo mi naweza sema kama Prezo anamaanisha kweli free education bado inaendelea, hapo lazima apatie salute zake. 'Cause hiyo itakuwa idea fiti, ataokolea mavijana wengi. 'Cause usifikirie kutoa bursaries na kutoa free education ni mchezo. Hii mtaa itajaa watoto 'cause watu hawataenda shule. Anyway, hapo Prezo alifanya fiti, tu hope anasema ukweli. Si ndio? So mi sina mengi, tupatane kesho same time same place. Kama huja drop request yako, hala hala, au sio? I wish you a nice week in advance. Let's see each other tomorrow. Goodbye.